Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Television? Karibuni tena hapa Azam Sports 2 katika kipindi maalum cha SportsAM ya watani wa jadi. Jumapili hii ya leo ikiwa ni siku ya mtanange wa watani wa jadi katika soka ya Tanzania, Simba na Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika kuanzia saa 11 jioni. Na hii leo katika studio nitakuwa na magwiji wa klabu hizi mbili, magwiji wa vipindi tofauti tofauti, tukianza na wachezaji ambao waliwika kwenye hizi klabu kuanzia miaka ya 60 na 70 na 80 mwanzoni, baadaye tutakwenda kwa wachezaji waliocheza miaka ya 90 na 2000 mwanzoni, kisha tutamalizia na wachezaji wa kizazi cha miaka ya 2000. Na katika awamu hii ya kwanza hapa studio nina magwiji waliowika katika klabu hizi ya Simba na Yanga miaka ya 1960 huko 70 hadi 80 walikuwepo wanacheza kwenye timu hizi. Kutoka klabu ya Simba ninaye mchezaji mwenye rekodi ya kujivunia, mwenye rekodi pekee kubwa na nzuri, King Kibadeni Abdallah Athman Saif. Salamu alaikum mzee.
Alaikum salam Sheikh, nashukuru bwana.
Habari za siku?
Alhamdulillah, kwema kabisa tena.
Naona uko sawa sawa, chuma wewe. Unakula nini wewe mzee ambao watu wengine awali manake?
Wallahi ibada tu ya.
Naam, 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 kweli ibada kweli ni chakula bora kabisa.
Ibada tu. Kabisa tu.
Kwa mara nyingine tena King Kibadeni, karibu katika studio za Azam Sports 2.
Nashukuru sana.
Hali kadhalika nitakuwa na mshambuliaji alianza kama goalkeeper katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mmoja kati ya wachezaji wa mwanzoni miaka ya 60 ya klabu hii, Kitwana Manara akijulikana kwa jina la Popat. Mzee Kitwana, karibu sana.
Naam. Asante sana, nashukuru.
Habari za siku mzee wangu?
Siku salama mzuri tu.
Nashukuru sana. Huyu ni kaka wa wachezaji wengine wawili waliopita pale Dar es Salaam Young Africans, Sunday Manara Kompyuta pamoja na Kasim Manara. Baba mkubwa wa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba. Pamoja nami nitakuwa na mwandishi nguli Amiri Mhando. Amiri, niseme karibu.
Asante sana Bin Zubeiry.
Wazee wangu, leo ni Simba na Yanga, na bila shaka bado mnafuatilia timu zenu, japo ni miaka mingi nyinyi mmekushaacha mpira. Najua mzee Kibadeni bado yupo na Simba kwenye kamati kamati. Mzee Manara,
Hapa napumzika.
Yanga wanakuhusisha lakini katika masuala mbalimbali.
Hawa ni usishi.
Wewe umejitenga, wao wamekutenga. Funguka, funguka mzee.
Wao wamenitenga, maanake kuhusishwa kwa mtu kukaribishwa kama hivyo Azam. Umetukaribisha, tunatoa maelezo yetu.
Sawa sawa.
Wametenga.
Yote kwa yote, hayo ndio ukweli. Wewe ni Yanga na umeitumikia Yanga na ni mmoja kati ya wachezaji ambao mlicheza mechi ya kuchangisha fedha za kupata jengo la Yanga. Hebu tukumbushe hicho kitu.
Tumecheza mechi sisi, tuliambiwa kwamba wenzetu Sunderland ama wakati ule Sunderland washanunua jengo na wanajenga na matofali. Wachezaji walikuwa wanachangia shilingi moja wa Sunderland. Sisi tukasema hata tununue nyumba, ndio tukanyua pale, tukapata shilingi 20,000, tukaita Baluya, tukapata shilingi 20,000 zile, tukawapelekea deposit na nyumba zinatazamana hivi. Tukatoa shilingi 11,000 kwa hapa. Wakati ule
Ndio mwaka 60 na
ilikuwa 63, 64.
jengo la Mafia hilo.
3 na 4 kama hivi.
Sawa, leo mada yetu ni Simba na Yanga.
Ndio.
Najua bado wewe ni Yanga tena kindakindaki. Ni Yanga ambaye hivi Yanga ikifungwa mzee wewe unakuwa na amani kweli?
Kwa kweli
Nitarudi baadaye. Mzee Kibadeni, upo karibu sana na Simba na upo kwenye kamati, na hata usajili huu wa bilioni kadhaa wewe ulihusika kusema mchukueni yule, mchukueni yule, sijui nani na nani.
Ndio kaka.
Hebu tuambie, kuelekea pambano la watani, unaipa nafasi gani timu yako leo?
Unajua mpira si mchezo wa hasa sisi walimu hatuwezi kutabiri, lakini yule aliyojipanga vizuri ndiye unampa nafasi ya kuweza kushinda. Kwa hiyo siwezi kuambia mpaka sasa hivi nani anashinda, lakini ukitizama Simba ilivyo, usajili wao ulivyo, na nafikiri jinsi wanavyoendesha shughuli zao, mimi nawapa nafasi Simba watashinda.
Amiri, Mzee Kibadeni anasema ukitazama Simba ilivyo, usajili wao ulivyo, anawapa nafasi Simba. Wewe unasemaje?
Ni mwalimu zungumza kiufundi anavyoiona, lakini kwenye mpira vitu hivyo Bin Zubeiry wakati mwingine inategemea ni namna gani, kwa maana kwamba watu wamejiandaa, kwa sababu mpira ni zaidi ya Ya vile ambavyo unafikiri. Unaweza mkajiandaa kwa mazingira fulani, lakini mkafika kule ukakuta hali ni tofauti. Kwa hiyo labda nitaka kuna nini, kwa maana kwamba ukiangalia wanakutana na timu ambayo ni ya kawaida inaonekana tofauti na wao kwa maana ya usajili na nini, lakini kwenye mpira kuna kitu kinaitwa, yani mkishinda mechi moja basi inawezekana ikawajengea nyie kujiamini zaidi katika mechi inayofuata, na hii pengine inaweza likawasaidia sana Yanga.
Sawa sawa. Asante sana Amiri Mhando. Sasa ningependa kidogo turejee kwenye enzi za magwiji hawa wao wakati wao wanacheza. Watukumbushe mechi zile za kukumbukwa. Kama mzee Manara kwa upande wako sasa, bwana mimi nimecheza Simba na Yanga, nimecheza Yanga, nimecheza mpira Tanzania, lakini bwana kuna mechi hizi nilicheza bwana, hizi pale Yanga, hizi siwezi kuzisahau, na kwa sababu hizi ndio maana siwezi kuzisahau. Naam.
Mechi labda ni hizi mbili za Nyamagana na za Zanzibar, kwa sababu Nyamagana
Zanzibar. Kabla ya yote nikukumbushe kitu. Mwezi wa 3 tarehe 30 mwaka 1968 ulishangilia kwa mara ya kwanza kufunga goli dhidi ya watani wa jadi katika ushindi wa 1-0 dhidi ya Sunderland dakika 28. Unakumbuka goli lako la kwanza kabisa kwenye ligi unawafunga Sunderland?
naweza kwa kukumbuka, kwa sababu unajua kipindi kile kulikuwa na vyombo sio kama sasa hivi. Kipindi kile kwa wewe mwandishi mmoja anakwenda kalamu yake anauliza mtazamaji, "Hey bwana, nani kafunga fulani?" Basi anaandika.
Tulipotoka.
Tulipotoka. Sasa ukifanisha na sasa hivi watu wana
Basi hebu tuambie kuhusu hizi mechi za Nyamagana. Mechi ya Nyamagana imekuwa inazungumzwa sana. Bahati nzuri na mzee Kibadeni naye alikuwepo kwenye mechi ya Nyamagana akiwa anacheza pamoja na marehemu Adam Sabu, striker wa Simba pale. Itakuwa vyema sana tukizungumza mechi ya Nyamagana kwa sababu magwiji wenyewe ya Nyamagana mpo hapa. Tuanze.
Labda Bin Zubeiry, kwa kuongezea katika hapo, pia tuna imani kwamba mechi ya Nyamagana inatajwa kama ndio mechi bora. Labda wangetuambia kwamba kwa nini wanafikiria kwamba ni mechi bora yani katika Simba na Yanga kuliko zote zilizowahi kutokea.
Vyema, hilo ni swala zuri kwa sababu hata kizazi cha sasa wanapaswa kuaminishwa kwamba kweli hiyo ni mechi bora kuliko zote zote kutokea za Simba na Yanga. Mzee Manara, hebu tuambie sababu za kuikumbuka mechi hiyo ya Nyamagana.
Ni kwa sababu kwanza ilikuwa na msukumo mkubwa sana. Wakati ule Simba wameifunga Yanga bao moja. Sasa tukaambiwa Simba wana safari ya kwenda Poland. Sasa Yanga kutokana na viongozi nao wakakaa chini wakasema basi na sisi twende Romania, ingalau Romania tukaambiwa huu msimu huu sasa hivi wa katika World Cup watu wanajiandaa, lakini sisi viongozi wetu wakasema tutaipeleka huko huko Romania, mradi ni Ulaya, Ulaya tu. Basi na sisi tukaenda Ulaya, na tuliporudi kutoka Ulaya hakuna zaidi kilichoonekana kule isipokuwa ni mazoezi kama kawaida tu kama mwalimu wetu. Na bahati nzuri mwalimu wetu alikuwa yule Victor. Yeye alikuwa ameondoka kwa kashfa. Unajua watu hizi timu zetu ukifungwa basi unafukuzwa kocha. Na ndio maana
Aliondoka baada ya kipigo cha 1-0 cha 73 goli la Haidar Abedi Muchacho.
ikaonekana kwamba hafai. Lakini sio kama hafai. Unajua mchezo wa mpira unabadilika.
Kwa hiyo tuseme Yanga hawajaanza leo kufukuza makocha kwa ajili ya Simba. Tuendelee mzee.
Sasa matokeo yake ikabidi wazee wakasema hapana, tujiandae. Ndio mzee akasema mkishinda mnapata Honda moja moja, Vespa moja moja Honda. Ndio tukapelekwa wapi? Romania. Lakini Romania si hatukwenda kule labda ila kubadilisha mawazo, na sisi si wachezaji mpira. Unajua viongozi wa zamani walikuwa na mawazo, ingalau hawakwenda, elimu yao sio kubwa sana, lakini walikuwa na mawazo kwamba hao tukiwaweka sisi wenzetu wamekwenda kule Yanga Simba, ina maana kisaikolojia vile vile inawezekana ikawa vile wachezaji wetu wakawa hawana raha. Nashukuru kwamba viongozi walikaa vizuri, wakatafuta swala hilo, ikawa sasa twende Uingereza, lakini ikaonekana yuko Kambona.
Ambaye ni Simba sasa.
Unajua yeye sasa siasa imeingia kisiasa.
Siasa.
Siasa. Nyerere alikuwa mtaki.
Nyerere
Akasema hata kwani Ulaya mpaka mwende huko tu, si Romania, nchi za ujamaa. Ndo tukaenda sisi. Baada ya kwenda kule, hapa bwana wako Kibadeni timu yake wako Poland, Poland Poland na sisi tuko
Yeah.
Romania.
Romania. Lakini tuliporudi hapa, mwalimu Tambolea akasema sijakubaliana, akaanza kututoa kutoka pale airport mpaka Pugu mchaka mchaka. Ndio.
Hamjapokewa na gari na nani?
Tusharudi tena.
Mazoezi.
Mazoezi ndio bake yale mazoezi ya kule kasema alikuwa
Mazoezi sasa sawa.
Kambi ilikuwa Pugu.
Pugu.
Pugu. Basi mchaka kwanza kwa pale mzee mpaka juu kabisa kule. Afu mimi binafsi nikauliza, haya mazoezi yote ni ya kucheza na Simba tu. Sasa maana Simba bwana na wamejifua huko, unajua tena ushabiki. Jamani, mtu usikatae. Hao wametupeleka Ulaya, tumerudi hapa, tuyafuate yale wanayotaka wao. Nadhani ile mechi ndio ilikuwa ndo maana uliosema kwamba ilikuwa na msukumo mkubwa sana.
Wao wanatoka Romania, wanatoka Poland.
Ili mradi tu, lakini sisi tuko kule Romania hakuna chochote tulichokifanya. Tumecheza mpira kama kawaida.
Sasa twende Mwanza. Tumeona safari kutoka Romania, safari kutoka Poland. Mmeingia Mwanza. Hali ilikuwaje kuelekea mchezo? Mambo mengi yanasemwa. Mimi kuna hadithi nilisikia, niliambiwa bwana, unaona kichuguu hiki, hichi kichuguu hiki hakiwezi kufutika. Kuna mtu, kuna kitu kilifanyika. Hebu tupeni mambo hayo.
Mungu bwana Kibadeni.
Haya, mzee umepewa maiki.
Unasikia bana, sisi tulienda Poland kuandaa timu na tuliandaa vizuri sana, na kwa kweli vijana tulikuwa kwenye hali nzuri, tulikuwa na uhakika ule mchezo tunashinda, lakini kama yalivyotokea, watu wenzetu walitufunga goli 2-1, na nasema si kwamba walitufunga kwamba wametuzidi, hapana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wale wenzetu wametufunga, nafikiri Mungu alitaka iwe hivyo, kwa sababu wao walikuja kupata hilo goli la pili, watu wengine walishaanza kutoka
La kusawazisha dakika 87 baada ya marehemu Adam Sabu kufunga goli la kwanza dakika 16.
kwanza la kusawazisha. Sasa ikawa, lakini ilitusumbua sana, kwa nini hao mabwana walipata zile goals? Ndio pale ikaanza kuingia shaka shaka, pengine kuna watu walicheza mchezo mchafu.
Katika huu mchezo kuna mtu alikimbizwa Bugando.
Sadi Ali aligongwa, aligongana, sikumbuki aligongana na nani, lakini
Ilikuwaje? Mzee, unakumbuka Sajali aligongana na nani?
La Semule.
Sembuli, mfungaji wa goli la kusawazisha la Yanga.
katika kugongana ilibidi pale azirai, manake ikabidi watu kumbeba na nini, lakini baadaye ikaonekana labda kuna mambo makubwa yalifanywa.
Wanasema pale walipoangukia wale mabwana wawili hadi mmoja kutoka Bugando, ilibidi ujenzi wa uwanja mpya wa Nyamagana upaepuke ama kile kichuguu kile wakikizoa.
Ndio. Kulikuwa na mambo kama hayo, watu walifikiria waliona kwamba kuna mambo ambayo ya nje ya utaratibu yalifanyika, matokeo yake ndio ilikuwa yule mtu pengine aondoke moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu akamsaidia tukaendelea naye. Lakini kulikuwa na mambo ya Kiswahili Swahili yaliingilia ndani.
Sawa sawa.
Labda Bin Zubeiry samahani, kwa hiyo katika hapo ina maana baada ya mechi yao wametoka Ulaya na sasa hivi yani bado ile ya kwamba lazima watu waende kambini nje ya jiji ina nafasi katika soka la sasa hivi.
Unajua kutoka nje kwanza kunasaidia kwa wale watu ambao
Huyo mwalimu anazungumza.
kuna saidia kubadilisha ile hali anapotoka. Huwezi kutoka kule kwa sababu unawapeleka Buguruni. Unapeleka mahali ambapo tofauti na pale wanapokuwa. Alafu pia wanapata utulivu kidogo. Unajua mkiwa nyumbani mara nyingi mara unapigiwa simu si nani mgonjwa, sasa wanataka utoke pale ulipo kambini urudi nyumbani, vitu kama hivyo. Lakini kinachotusaidia tukitoka nje ya nyumbani, ule utulivu wa concentration maraki wachezaji na kuwepo kwenye kile walichokifuata.
Asante sana mzee Kibaji. Sasa ili joto la Simba na Yanga, mzee Kitwana Manara, Bila shaka wakati unaingia pale Yanga unaambiwa bwana sisi kuna Sunderland, mnawajua Sunderland ni wapinzani. Hebu niambie, siku ya kwanza unaambiwa bwana leo unavaa jezi kwenda kucheza na Sunderland, ilikuwaje wewe binafsi?
Kwanza mimi nimeingia kwenda Yanga, ilikuwa nimepelekwa kama goalkeeper.
Goalkeeper ndio
Lakini katika magokipa nikamwona Elias
Elias Michael, nyoka mweusi.
na Mwidini. Nikaona hawa hawana training. Mimi nikaanza kuwafundisha. Ona. Sasa ilipofikia wakati, unajua zamani timu ya hizi club zetu mwalimu hakuwa qualified, lakini tumemhesabu kama ni mwalimu kiongozi. Ukishakwambia huyu kiongozi wenu basi mnamsikiliza, lakini hana cheti. Sasa kwa mtazamo mimi nikamwambia huyu Michael anaweza kucheza mzuri sana kwa sababu ana dive, mimi nitakufundisha. Lakini huku wachezaji, unajua zamani kwa wachezaji wana nguvu, wakasema wanamtaka Manara acheze namba 9. Goalkeeper sisi huku hawezi kupita hawa Simba wachezaji, na hatuna mwalimu sisi. Ndio maana ukaona kwamba wachezaji walikuwa na nguvu ya maamuzi kuliko kocha. Kulikuwa hakuna kocha
Wakati huo
wakati huo. Kulikuwa hakuna kocha.
mechi ya kwanza naambiwa leo bwana Manara unacheza dhidi ya Sunderland. Hebu tuambie kuanzia siku ya kuamkia mechi ilivyokuwa, mpaka ulivyoingia na ulichokifanya uwanjani.
Tuliwaambia kwamba wao wafanye mambo yao yote huko, sisi ni kupewa dua tu basi. Lakini sasa huwezi kuwakataza wazee kwa sababu wao kuna sekta fulani imekaa kazi yake ni hiyo. Sasa ukiwaondoa wale, kwa kweli siku ukifungwa lava yote itakuwa yako wewe. Mwaga maji, mwaga maji haya.
Sawa, hizo sekta hizo, hizo sekta hizo.
Labda Bin Zubeiry hapo hapo angeza kutunani pengine kabla hujaja kwa Kibadeni. Pengine labda ungetuambia kwenye hizo, yani kwenye mechi kwa mfano kama leo yani. Huwa kuamkia siku ya mechi kuna kuaje kuanzia labda usiku na mpaka leo labda asubuhi, kwenye wakati wenu nyie ilikuwaje yani, kwa maana inakuwaje yani?
Wakati wenu wewe. Mzee Kibadeni nakuja kwako huko, jipange.
Sasa ile sasa ndio unatoa sekta nyingine kama uaminifu.
Ndio tueleze.
Ukikataa ni uongo tu, tuseme ni vitu vya kawaida tu. Lakini ukikataa Mungu si asumani,
Likitokea la kutokea.
Likitokea la kutokea.
itaanguka kwa wewe. Sasa ukiambiwa lala lala, amka amka, basi ni hiyo tu, hakuna zaidi hapo.
Makaburini, ulishawahi kwenda makaburini kwa ajili ya hizi mechi?
Na unaambia watu wakati mwingine watu wanapelekwa makaburini labda.
Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sikuenda makaburini.
Lakini wenzako walikwenda.
Ila wengine walienda, wenzako walienda.
Wenye imani zao. Mimi nikasemaje? Kuna mbu wengi. Kwa sababu mimi nilikuwa najiamini, mimi nilikuwa naamini sana mwili wangu mwenyewe tu.
Ndio, ndio.
Sasa ile lakini imani ni imani. Ukikataa siku kwa siku utaonekana wewe mbaya. Ama unajua zamani kuongwa hakuna hii Yesu hiyo kuongwa pesa hamna. Ushabiki tu unaweza kuwa huyo shabiki basi,
Unaambiwa wewe shabiki wa huku wewe.
ni shabiki tu zamani. Lakini kwa kweli
Lakini mimi kitu kimoja imeshawahi kutokea wachezaji wa kuamkia mechi hizi za Simba na Yanga, Mzee Kibadeni, watu mkalala makaburini, naambiwa mnalala makaburini ndo mnakwenda uwanjani. Ama huwa mnakwenda mara moja mnaenda uwanjani. Huwa inakuwaje makaburini? Mzee Kibadeni, ibada makaburini huwa inakuwaje?
Swala la makaburini kwa wachezaji nasema halipo pengine kwa wachezaji. Kama watu wanakwenda makaburini wataenda wao wenyewe kwenye makaburi, au yote ni kutokana na imani.
Ndio.
Lakini ninachosema, unajua lazima tutambue unapofanya shughuli zako hizi, hii unapocheza mpira, mimi nasema ni kazi. Na mwingine anayefanya biashara ni kazi, anafanya biashara. Sasa kama unaniambia kwamba mimi nina imani kabisa, unapokuwa na shida unamwomba Mwenyezi Mungu. Naweza nikamwomba Mwenyezi Mungu peke yangu, naweza kumuomba Mwenyezi Mungu tukiwa jumla watu wa 10, 15, kumuomba Mwenyezi Mungu. Kinachopita pale kuna kumuomba Mwenyezi Mungu, alafu kuna kinachopita pale kuna wengine wanafanya shirki sasa. Ndio wanatia hivyo vitu vingine kaburini, si nani. Hivyo vitu haviendi sawa.
Sawa sawa.
Lakini huvikatai, vipo.
Bin Zubeiry, labda tunataka kuongezea njia hiyo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa mfano kwamba labda wangetuambia wakati wa mechi zao zile kwamba nyie wengi mlikuwa mnaaminika ni mashabiki wa zile timu hasa, yani kwa maana mlikuwa mnacheza kwa mapenzi. Sasa mnakwenda kwenye tofauti na sasa mpira uko kama kazi, yani mtu anaweza akawa ni mtu wa Simba lakini akawa anacheza Yanga. Wakati wenu mnakwenda kwenye mechi, labda ilishatokea mnakuwa na hisia kwamba bwana tunakwenda kwenye hii mechi lakini huyu mwenzetu mapenzi yake yako kwenye timu fulani, yani kutokuaminiana kwa sababu za namna hiyo, kunyosheana vidole.
Kunyosheana vidole baina yenu kwamba huyu tuko naye lakini si mwenzetu.
Yeshawahi kutokea?
Kwa mfano kuna vitu kama vile Juju Ezekiel marehemu, Mungu amrehemu, mlikuwa naye akaondoka akaenda huko. Mshai kunyosheana vidole namna hii? Tuanze na mzee Manara.
Kwanza zamani ilikuwa kwamba hata wewe ukiwa mpenzi wa Yanga, mchezaji wa Yanga, kama mchezaji wa Simba yuko pale, wewe unamwambia njoo. Sasa kwa maana hiyo yule wanachama akisha kuona umekaa naye katika grupu hivi, kisha peleka uongo bwana, yule bwana kasi wetu ndio maana tumefungwa sisi.
Uongo kule. Lakini mlikuwa mnaingiliana sana. Kwa mfano klabu ziko jirani, inatenganishwa na barabara mbili ama tatu. Lakini pia na hii historia ya mdogo wako amekwenda kuoa kwenye mlango wa Simba. Hivyo sasa mnaepukana vipi hapa? Kwa mfano baba mkwe wa Sande alikuwa mwenyekiti wa Simba. Mnaepukana vipi? Maana usiende kwa mkweo kwa sababu, hebu tusaidie kidogo.
Unajua wachezaji mpira wana kizao au rafiki wao ni wa shule. Sasa wachezaji mpira jua wachezaji wanakaa sehemu hivi, basi wanakaribisha. Sasa lakini yule mzee alikataa kupokea mahali yetu. Lakini watu wakamwambia, bwana wewe ukikataa mahali wakati unakutana huko pembeni, huoni aibu? Unajua zamani watu walikuwa ukiwa kiongozi huwezi kuongea na mtu wa Simba. Labda mtaniani kama hivyo mchache walivyotangaza tangaza hapa. Lakini wako watu wako serious sana mambo haya. Yaani lakini wadui
Mwisho siku akapokea.
akapokea tu mahali basi.
Alhamdulillah.
Bwana mkubwa kaoa, kisha kuoa tia
Mzee Manara amekujibu swali lako vile.
Lakini naona bado la kwenye timu sasa, hilo nje, yani kwenye timu sasa.
Haya, kwenye timu sasa. Mshae kunyosheana vidole wachezaji.
Labda mzee Kibadeni anaweza kunyoshiana vidole.
ya kuambiwa kwa
Labda mzee Kibadeni anaweza,
Yaani kama mnakaa na mtu sababu mamluki, yani tunakaa sio mwenzetu.
ingawa mpo naye timu moja.
Ya, na hivyo vitu vipo.
Na huwa inakuwaje ikiwa hivyo?
Vipo. Nikupe mfano wa tulikuwa na magolikipa. Sisi kwa mfano Simba tulikuwa na golikipa marehemu Mambo Sasa. Tulikuwa na golikipa nani wakati huo
Marehemu Mahadhi.
mazi ingia.
nani Mahadhi bin Jabal. Sasa hawa watu tabia, sisi tunajua tabia za mtu. Kuna mmoja sisemi vibaya, lakini ilikuwa unaamini, unamwona huyu anaweza kurubuniwa hivi.
Na mimi nijamjua huyo.
Sasa ndio nitakupa mfano ile mechi ya Mwanza, hawa walipotufunga sisi tukawa na wasiwasi sana na golikipa wetu. Wakati marehemu Mambo Sasa ndo alikuwa golini. Na ukimchukua Mambo Sasa, ukimchukua na marehemu Mahadhi, utakuta kwamba huyu mmoja kwenye dini yuko vizuri sana, mmoja yuko hivi. Kwa hiyo unakuwa na imani kwamba hapa pana uhakika, hapa pana uhakika.
Sawa, asante sana. Mwenyezi Mungu awarehemu hao watu wawili walitumika
Amina.
Vile
vizuri sana kuanzia timu klabu na timu ya taifa. Utani wa jadi, upinzani wa jadi ndio unaleta hayo. Sasa mimi tumalizie namna, tuna dakika 3 za kumalizia. Mzee Manara, katika kipigo ambacho Yanga wanajivunia kwamba ni kikubwa uliwapa Simba cha 5-0, wewe ulikuwepo mle ndani na ulitumbukia kwenye kamba. Watoto wa mjini wanasema hivyo, lakini ulifunga goli maana yake. Hali kadhalika na mzee Kibadeni katika kipigo cha kihistoria kwa mechi za watani 6-0.
Kibadeni.
Yeah.
Yeye alikuwepo na akafunga hat-trick, rekodi ambayo haijavunjwa na wengine. Mmemaliza nyinyi, wamekuja kina Mogela, wamekuja kina Lunyamila, wamekuja kina Mgosi, wamefanya walichoweza kufanya, lakini kufikia rekodi ya mzee wameshindwa. Kwa muktasari tu, naomba tuzungumzie hizi mechi mbili, baada ya hapo tuwapishe kizazi kingine. Tuanze na ile ya 5-0 mzee.
Labda tuanze kwa wachezaji. Sisi tulikuwa na timu yetu.
Jaribu kunani kuongea kwa haraka haraka kidogo, tuna muda.
Timu yetu sisi lazima tuchukue watu wa Simba na tuwaambie jamani, sio chana na Simba. Sasa hakuna mwalimu. Sisi wenyewe tunajipanga. Wakati Tazimwe kutoka Tanga alicheza mechi.
Ndio. Alicheza ndio na alifunga.
Alifunga. Alafu mimi nilikuwa namba 9.
Na Dilunga, Zimbwe, Eliasi.
Wote walicheza hao. Na sisi tulikuwa tumeshaamua tucheze na Simba safari tuwafunge. Basi timu tukapanga sisi wachezaji na pamoja na mwalimu wetu. Unajua mwalimu alikuwa hakuna mwalimu wakati ule. Tulikuwa hatuna mwalimu wakati ule, bado mwalimu wao hajafika.
Wasimamizi. Omar Maji Mengi.
Ndo mwalimu.
Mwenyezi Mungu amrehemu naye.
Mungu amweke pale pema, lakini ndo mwalimu. Unajua zamani ilikuwa hata wewe ukija pale ukivaa majoho yako basi tunajua mwalimu tu. Hakuna cha cheti wala cha nini. Sasa
Vyuo vilikuwa wapi? Kozi ya muda sasa vyeti vilitoka. Naam.
sisi wenyewe ilikuwa ndo walimu, wachezaji wenyewe ndo walimu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo defense Kilambo, naambia bwana defense yako wewe ongea na watu wako, na bwana Manara na mimi naongea na watu wangu namba 9. Basi.
Sawa sawa. Mkapata ushindi wa 5-0. Nitarudi kumalizia, lakini mzee tukumbushe zile 3 5 5 6-0 kwa 3 kwa hat-trick yako ya goli 3. Ilikuwaje kwaje kuamkia mchezo baada ya ile hat-trick, na sasa ulipewa mke baada ile?
Na pia labda kama bado anaamini katika miaka ya karibuni inaweza ikavunjwa ile rekodi.
Twende kwanza hapo, tutarudi kwenye swali la mwisho kabisa. Tukumbushe kuelekea kwenye
Ile mechi Simba si tulishinda goli 6. Kubwa zaidi tulikuwa na hasira kwanza. Sisi kama timu tulisema lazima tuwafunge Yanga. Na kuwafunga Yanga kwa sababu tulipotoka kutizama mechi moja kabla ya kukutana Simba na Yanga, washabiki wa Yanga walitupa tabu sana kiwanjani. Wao walikuwa wanacheza, sisi tulikwenda kutizama mpira, sisi tuko kambini Kibaha. Waliposhinda ile mechi, wao furaha yao wakatupiga sisi, tena kutupia maganda machungwa kwenye gari letu, wakati tunasema mtakiona hiyo mechi inayofuata. Wao wanatuambia sisi, wapenzi wao, sio Yanga, sio wachezaji, wapenzi wao.
Ndo Yanga wenyewe.
Na sisi sasa tukawa sasa tunaondoka tunarudi Kibaha, tumefika Kibaha kwenye saa 1 saa 2. Tukamwambia kocha tunataka mazoezi usiku huu tufanye.
Tu.
Zikachukuliwa gari, zinawashwa taa, sisi tuko kiwanjani tunafanya mazoezi. Na kila mmoja alisema hebu tukatoe fundisho katika mechi inayokuja, hii mechi tutakayocheza kesho kutwa. Kwa wachezaji tuliungana na tukasema tutakwenda kucheza kufa na kupona kuhakikisha tunapata. Sasa mimi kupata zile goli 3, kikosi kilichokuwepo Yanga, wale defenders wao, walinzi wao, nilioamudu mno, kwa sababu hao walishagombana wenyewe kwa wenyewe kwanza. Yanga walitoka, kina Manara wao hawakuwepo katika mechi ile tunayopiga sisi goli 6. Kwa hiyo kile kikosi kilichokuwepo pale nikaona hapa mimi siwezi kupata tabu. Kwa hiyo mimi nikapata dhaifu.
Kilikuwa dhaifu. Sawa sawa. Na sasa kuna vitu viwili tumalizie kabla kuondoka hapa. Hiyo rekodi yako unavyoona hali ilivyo, iko siku itavunjwa.
Kuvunjwa inaweza, lakini bado sasa hivi sijaona watu wa kuweza kufanya hiyo kazi ambayo nimefanya.
Changamoto kwa vijana wanasikia kina Ibrahim Ajibu, kina Okwi, kina Kichuya.
Bado.
Mzee Manara, kuna hili moja katika historia ya mechi za Sunderland na Yanga paka Simba na Yanga, ni kweli hizi 6-0 ndio kipigo kikubwa zaidi katika mechi za watama? Kuna kipindi cha nyuma mechi zenu zile zisizo rasmi mshafungana magoli mengi kuliko haya. Naelezwa kuna kipindi mshafungwa nanyi na Simba sijui.
Au uongo?
Ukweli ni upi?
Ukweli sisi nacheza mimi Yanga katufunga 4-4 naitwa 4-4, 4-2.
Yanga ya 4-4. Sawa jamani, muda unatupa mkono. Tuna vizazi vitatu vya Simba na Yanga. Kufikia hapo nadhani natosha. Tutazidi kuwa pamoja, kuitana, kuzungumza kuhusu Simba na Yanga. Ndio fahari yetu katika mpira wa Tanzania.
Nashukuru. Nashukuru.
Ambeli, kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi tutakuwa na goalkeeper kati ya makipa bora kwa kutokea Tanzania, Mohamed Mohamed akiwakilisha Simba, na mmoja kati ya mafundi wa mpira wa enzi hizo Edibily Jonas Lunyamila akiwakilisha Yanga. Tukwenda kwenye mapumziko kwa sasa, tukirudi tutakutana na magwiji hao wengine katika awamu ya pili ya SportsAM Special, watani wa jadi.